Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi.
Simba kuweza kusafiri kwenda nchini Misri kuweza kuvana na Al Ahly katika mchezo wa marudiano ya michuano ya African Football League. Sasa tuko na Mtanzania mwenzetu ambaye anaishi nchini Misri katika jiji la Cairo, Mohamed Omari. Habari za saizi ndugu yangu?
E bana, kutoka hapa nchini Misri katika mji huu wa Cairo mambo yanaendelea vizuri. Habari za huko Tanzania?
Sisi Tanzania ni wazima kabisa, kijua kinawaka kweli kweli. Sijui hapo Cairo hali ikoje, hali ya hewa?
Hapa Cairo hali ya hewa ni nzuri kweli kweli, lakini tofauti na hali ya hewa ya Tanzania. Na kama umesema hapo, huko Tanzania ni kijua kikali kinawaka, lakini kwa hivi sasa huku hakuna hali ya jua, bali kuna hali ya kiubaridi fulani hivi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anaishi maeneo ya wapi kule Kilimanjaro, Arusha, anaweza kawa ananielewa kwa kile ambacho ninachokisema kwa hapa hali ya hewa hapa Cairo.
Sawa sawa. Kwanza tunataka kufahamu baada ya mechi ya ufunguzi nchini Tanzania kupigwa na matokeo kuwa sare ya mabao 2-2, huko hali ilikuwaje nchini Misri baada ya timu ya Al Ahly kuweza kupata sare wakiwa ugenini?
Hali ya hapa nchini Misri kulingana na ule mchezo wa awali, mchezo ambao wa ufunguzi kati ya Simba wenyeji pamoja na Al Ahly kutoka hapa nchini Misri, kiukweli hali huku ilikuwa shwari kabisa, na hata ukienda kile kwenye zile vijiwe vya mgahawa, sehemu zile mahoteli na hata zile sehemu za grocery huku kwa Misri, hali kidogo ilikuwa nzuri sana. Watu walikuwa wapo na picha kubwa kweli kweli, huku wakiangalia na kuitazama Simba kwa upana zaidi. Na ukumbuke kwamba klabu ya Simba ni miongoni mwa klabu ambayo ina historia nzuri sana endapo inapokutana na Al Ahly. Kwa hiyo watu walikuwa wana shauku na walikuwa wana wasiwasi isije ikaenda ikawatokea mvua ya magoli. Kwa hiyo kila mtu wa Misri alikuwa anaiombea timu yake iweze kupata matokeo, ingawa ni matokeo ya sare. Kwa hiyo kile ambacho walichokiomba wana Misri wenyewe ndio kile ambacho kilichokuwa kimetokea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni baadhi ya watu wa Misri wanaiogopa sana klabu ya Simba kwa sababu ya ubora wake aliyoutengeneza takriban ya misimu mitatu, na ukumbuke ya kwamba Simba na wao wapo katika nafasi ya 7 kwa ubora wa klabu barani Afrika. Kwa hiyo kwa minajili hiyo inaonekana ni miongoni mwa klabu bora barani Afrika, na hata wenyewe wa Misri wanaiogopa sana klabu ya Simba baada ya kufika hapa nchini Misri katika mji wa Cairo.
Sawa sawa. Tumeona afisa habari wa Simba Ahmed Ally alizungumza namna ambavyo timu ilivyokuwa inatoka kutoka Tanzania kuja huko nchini Misri, kwamba wameshafanya maandalizi na kuna baadhi ya Watanzania ambao wanaishi huko pamoja na ubalozi wameshawasiliana nao kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuwapokea. Je, jana mapokezi yalikuwa ya aina gani kwa Watanzania ambao wanaishi huko nchini Misri, lakini pia hata mashabiki wa Simba ambao wanaishi huko?
Hali ya mashabiki ambao wanaoishi hapa katika mji huu wa Cairo karibu kabisa na uwanja wa Al Ahly ni miongoni mwa Watanzania waliokuwa wengi sana. Nikwambie kitu kimoja, mtu yeyote ambaye anaishi hata kama alikuwa sio shabiki wa Simba bali ni Mtanzania, lazima aweze kuisapoti klabu ya Simba, kwa maana kwamba Simba inatoka katika nchi ya Tanzania, lakini mashabiki wa Simba ambao wanaishi hapa Cairo, Misri, kwa maana kwamba walijitokeza kwa wingi na walienda kuipokea timu yao na huku wakiipa pongezi kwa kile ambacho walichokifanya. Sababu ya wao kuwapa pongezi klabu ya Simba ni kwa sababu ya kupata uwenyeji katika ufunguzi wa kombe hili jipya ambalo liliweza kufunguliwa Oktoba 20 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sio nafasi rahisi kwa vile ambavyo watu wanapokuwa wakifikiria, ni nafasi ambayo Simba wanatakiwa wajivunie kwa nafasi ambayo walioipata. Kwa hiyo Watanzania ambao wanaishi huku nchini Misri katika mji wa Cairo, miongoni mwa Watanzania waliweza kuipongeza Simba na wameipokea kwa 100% na huku wakiwa wanashangilia. Na hawezi amini, mashabiki ni wengi kweli kweli, ingawa sio wengi kama vile watu wanavyotarajia, lakini kwa watu ambao waliokuja kuwapokea Simba katika uwanja wa ndege wa kimataifa, basi nina imani kwamba lolote linaweza likatokea katika Oktoba hii, Oktoba 20, siku ambayo utaenda kucheza mchezo wa marudiano kati ya Al Ahly pamoja na Simba.
Sasa mashabiki wa Simba baadhi huku nchini Tanzania kama mioyo imekufa ganzi hivi baada ya matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa wa sare ya mabao 2-2. Je, una lipi la kuambia? Kitu gani ambacho wakizingatie zaidi hususani kwa benchi la ufundi la Simba Sports Club, kwa sababu wapo ugenini na tunafahamu kabisa Waarabu wakiwa nyumbani atmosphere inakuwa ni aina yake. Kitu gani ambacho waweze kukizingatia zaidi itakachopelekea waweze kupata matokeo ya kusonga mbele katika michuano hii ya African Football League?
Kitu ambacho anachotakiwa kukifanya kocha Robertinho Oliveira ni kwa sababu ya ule mchezo wa awali kutoa sare ya goli 2-2, kwa maana kwamba mchezo huu wa marudiano Oktoba 24 hana cha kupoteza, kwamba hata ya bila bila 1-1 atakuwa yeye ameshaondolewa katika mashindano hayo. Kwa hiyo ili aweze kusonga mbele ni lazima aje kufunguka, aje kujituma, aje kufunguka kwa sababu hana cha kupoteza. Ingawa mashabiki wa Misri, mashabiki wa Al Ahly ni miongoni mwa mashabiki ambao wana fujo sana, wana tekniki nyingi sana, wana visa kwelikweli vya kuweza kuwatoa watu mchezoni. Hicho ndio kitu ambacho mimi ninachokihofia. Imagine kama mchezo huu ungeenda kuchezwa bila ya kuwa na mashabiki, basi nina imani kwamba lolote lile lingeweza kutokea. Lakini hizi timu za kaskazini, kwa maana kwamba hizi timu za Kiarabu, wao asilimia kubwa sana wanawategemea mashabiki kutokana na visa vyao, kutokana na fujo zao wanazozifanya katika viwanja. Lakini bila hivyo, na imani kwamba Simba lolote lile ambalo lingeweza kutokea siku ya Oktoba 24. Labda tu ni wasihi kwa mashabiki ambao waliokuwa wakiishi huko nchini Tanzania, kwa maana kwamba timu zikija, hizi timu za kigeni zikija huko na mashabiki wa timu zetu za Tanzania, mashabiki wao wanashangilia kwa umoja zaidi mwanzo mwisho, kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90, na waweze kuonekana kwamba nini faida ya kuwa shabiki uwanjani. Lakini cha kushangaza, mchezo wa kwanza, mchezo ambao wa ufunguzi Simba dhidi ya Al Ahly katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, baadhi yao ya mashabiki kama vile walikuwa wametulia, hakuna shamla shamla yoyote, ni kama vile walikuwa wanasubiri mtu apigwe kanzu, mtu apigwe tobo, ili mwisho wa siku watu waweze kushangilia. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi ninachokiona hiko. Lakini kwa upande wa kocha Robertinho, yeye hana cha kupoteza. Na nikwambie tu kitu kimoja, mimi Simba kwa hatua ambayo walioifikia, binafsi sina cha kuwadai, kwa sababu kwanza nafasi ambayo walioipata kufikia hatua hii ya ufunguzi na kuipata hii nafasi ya kuwa na wao washiriki katika mashindano haya mapya, kwanza tu ni moja ya pongezi kubwa sana ziende kwao. Hii nafasi kuipata sio nafasi ya kawaida, ni nafasi ambayo ya lulu, ni nafasi ya almasi, kwa maana kwamba mimi binafsi sina cha kuwadai. Kwa hiyo hata kama wakitoka hapa sawa, na kama wakiendelea hapa sawa, lakini kwa hatua ambayo walioifikia, no doubt, kwa upande wangu mimi nawapa pongezi sana klabu ya Simba.
Sawa sawa, Watanzania wengi wangependa kufahamu baada ya mchezo wa kwanza, je, ni mchezaji upi ambaye anawapa hofu sana Waarabu hususani huko katika vijiwe vya gahawa, vijiwe vya magazeti? Ni mchezaji gani ambaye wa Simba huwa anazungumzwa zaidi huko mitaani?
Zipo taarifa ambazo ziko chini ya kapeti kwenye ule mchezo wa kwanza wa ufunguzi hapo nchini Tanzania.
Kati ya Simba pamoja na Al Ahly. Miongoni mwa wachezaji ambao wanaozungumzwa sana hapa nchini Misri katika mji huu wa Cairo, na watu wengi wanamhofia sana Kibu Denis Prosper mkandaji. Huyu ni miongoni mwa mchezaji ambaye ni hatari, wanamzungumzia sana na binafsi wametokea kumpenda sana kutokana na ubora wake wa kucheza, kutokana na umaridadi wake, kutokana na spidi aliyokuwa nayo na kutokana na nguvu alizokuwa nazo. Kwa hiyo Kibu Denis Prosper ni miongoni mwa wachezaji ambao wana tishio sana kwa upande wa klabu ya Al Ahly. Na nikwambie kitu kimoja, baada ya mchezo kumalizika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa hapo nchini Tanzania, kocha mkuu wa kikosi cha Al Ahly aliweza kuzungumza na Kibu Denis, kwa maana kwamba walikaa takriban ya sekunde 30, sekunde 40, kwa maana kwamba kuzungumza, na inavyosemekana kwamba kocha wa Al Ahly ametokea kumpenda sana Kibu Denis. Huenda ikawa dirisha dogo la msimu kufunguliwa, huenda ikawa tukaja kuzungumza mengine sana. Kile ambacho kilichomtokea Luis Jose Miquissone katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kuwafunga Al Ahly, na ndio hichi ambacho nachoenda kukiona msimu huu dirisha dogo litakapofunguliwa, namuona kabisa Kibu Denis huenda akasajiliwa na miamba hii ya hapa nchini Misri katika mji huu wa Cairo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.